Mi nilipigiwa simu na cousin yake anaitwa Beatrice, akaniambia Jackie ni kufa anakufa, tukimbie hospitali, hivyo nilivyo. Na ndio mi nikachukua mama yake mdogo juu nilianza tu kulia, alafu tukapata means tukaingia huku kuja tukakuta marafiki wake wengi walikuwa wameshafika. Nikawauliza ako aje, wakaniambia atapona, hayuko mbaya sana. Katika hizo hali ndipo tukaitwa huko ndani na daktari, tukaambiwa tuketi, alafu tukaambiwa mgonjwa wetu ameshaaga. Kama familia tungeomba marafiki na serikali na watu wa media wafuatilie hii case juu inaniuma sana. Ni mtoto nimelea, nimesomeza, ako na mtoto mmoja, sio mwesikia ni wa umri wa chini, haki yake ipatikane.
I'm Emma from Kiritiri. Around 5:30 tulisikia nduru. After tulisikia nduru, tulitoka nje kuangalia ni nani. Tukapata ni rafiki yetu. Kumuuliza akasema amemwagiliwa acid kwa mwili na ilikuwa ishamchoma juu nguo zilikuwa zishachomeka zote. So si tulimsaidia, tukatafuta Masai sheet tukamfunga na tukaelekea hospitali. So tulienda to the nearest hospital yenye ni medical hospital. Kufika pale hawakutusaidia chochote, so ndio wakatutuma General Hospital level 5. Tukakuja wakamwadmit na wakaanza kumtibu. Mchukua 5:30 na mali anamchukuanga ni hapo kwa geti yake. So after alimchukua, alikalia pikipiki na wakaanza safari. So kama wameanza safari hawakuwa wameenda sana, ndio sasa waliona another motorbike imekuja ikawapigia honi na jamaa wa pikipiki akasimama. So vile alisimama, wale majamaa walikuja mbele yao wakawafungia barabara. So wakijaribu kuovertake, wakijaribu kutafuta mahali ya kupitia, ndio jamaa wa bodaboda alimwagiliwa acid. Vile alimaliza kumwagilia mtu wa bodaboda, ndio sasa akamwagilia Jackie kutoka hapa juu kwenda chini na pia uso, lakini macho haikuwa imenini imechomwa na acid.